Nataka useme kwa ukweli kwamba je, mafanikio ya DC Mwijaku yanafaa kuigwa au yanafaa kuwa funzo kwa vijana ambao wanamtizama kupitia mitandao ya kijamii?
Hapana. Yaani vijana wasithubutu. Wasithubutu, wataharibikiwa na maisha yao. Wataharibikiwa sana. Sana.
Yaani wakipita njia za DC Mwijaku.
Ni njia mbaya sana. Njia hizo ni mbaya sana. Ukiona mtu ni Muislamu anaenda kuomba msaada kwa Mwarabu ampeleke Maka akafanye umra, alafu akija anamposti mke wake akiwa uchi. Umeenda umra kwenye nyumba tukufu ya Al-Kaaba, umeonyesha Watanzania wewe ni Muislamu wazunguka Al-Kaaba, alafu unakuja kutupostia mke wake wa uchi amevaa vitaiti, kichwa wazi, tunaona shepu, alafu nataka vijana wapite njia hiyo. Vijana wasipite njia hiyo. Tabia za yani, mimi nasema kwamba wasimwige mtu yoyote, hata huyu Manara ambaye pia alienda umra, mke wake anavaa visuruali vya nini, pia si wa kuigwa. Nyinyi kama mmekuwa hivi, ulishia kuniona mimi nimemposti mke wangu? Wewe unahisi mimi sina mke? Unavyonichukulia mimi unahisi mimi sina mke?
Sasa hapo
Umewahi kuona nimemposti mke wangu?
hapana.
Kwa nini? Na mtoto na watoto pia ninao. Uje kuona nimewaposti mtandaoni hata siku moja, au nikizungumza nao, au sio mke wangu hapo, ona shape hilo, shape hilo. Simba ikifungwa nampa mke wangu mtu fulani. Unamdhalilisha mwanamke. Hamna ndoa kwa mwanamke mara mbili. Ila mwanaume akioa anaweza akaoa tena, akaoa tena, akaoa tena mara nne. Lakini mwanamke akishaolewa haoleki tena. Sasa vipi mwanamke aliyeolewa unaweza kumpa mtu aende naye? Si ni kwenda kuzini? Si ni kuhalalisha zinaa? Au unataka vijana wamwige mtu huyo? Ah bwana. Vijana wa Tanzania watie katika shimo, watie katika shimo. Ah mwandishi bwana. Mwijaku amesoma Qur'ani na anaijua dini. Yeye ajaribu tu kutwali Qur'ani, aipitie, akumbuke maamrisho ya Mwenyezi Mungu na akumbushe kwamba kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Kila mmoja ni mchunga na kila mmoja ataulizwa kila alichokichunga. Yule bibie yule alikuwa si Muislamu, nasikia akamsilimisha, anatakiwa amfundishe dini. Yule mama sasa hivi ni Muislamu na yuko chini ya Mwijaku. Mwijaku anatakiwa ampe maadili mazuri. Huwezi jua nani atakayetangulia katika wale wawili, Mwijaku ama yule mama, na kila mmoja ataulizwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Je, yule mama amempitisha katika maadili yapi? Yule mama amemfundisha Qur'ani au anampigisha makelele tu mtandaoni? Yule anatakiwa Mwijaku yeye mwenyewe, maana huyu ndio huwa anarekodi, asimrekodi mke wake akiwa vile akaposti mitandaoni. Jamani, ni mbaya.
Sasa kaisha mpost.
Sasa atubu, ashaposti zile video azifute, atubie kwa Mwenyezi Mungu, afanye istighfari, alafu asirudie tena tabia hiyo.
Sasa Ostazi, unajua mimi nilikuuliza in general lakini umenijibu vizuri. Hilo ni moja kati ya kosa ambalo wewe pia uliliona. Vipi kuhusiana na mafanikio kama tunavyoona alisema amejenga gorofa la B, lakini pia namna ambavyo anaonyesha endorsement na vitu kama hivyo. Still bado vijana hawawezi kujifunza chochote kupitia hayo.
Watajifunza nini pale bwana wewe? Pale hamna kujifunza. Watajifunza nini pale? Au unataka wapoteze Watanzania, vijana wa Kitanzania?
Lakini anaonyesha namna ambavyo anapiga step.
Kuonyesha onyesha tu hivi kweli wakienda watu wa kutathmini kweli utakuta wanasema ni ya kweli, au kwa sababu waende watathmini, mimi nitatoa hela. Watathmini, wakitathmini nyumba kama inafika 1 billion, 1 billion point three, mimi nitatoa milioni 100 nampa Mwijaku.
Watu wakitathmini
Ikafika hiyo pesa natoa milioni 100 nampa Mwijaku.
hilo ni jengo na decoration ndani au jengo tu?
Kila kitu haifiki bwana wewe kwani sisi hatuna nyumba? Sisi tumejenga au kwa sababu ya posti? Tuna majumba sisi tumejenga, tunajua ujenzi bwana.
Ina rooftop ile.
Unajua zile biskuti ambazo zina nani? Unajua zile biskuti zile ambazo katikati kuna sukari ni nyeupe nini ile?
Zinakuwa kama chocolate.
Kwa kirefu refu vile.
Unajua ukishika ina cheza nini?
Ndio ile gorofa.
Acha bwana, acha bwana. Wewe ni uje ule chips zako bwana, achana na bwana, acha bwana.
Sawa.
Usiwapoteze wa Tanzania bwana, usiwapoteze wa Tanzania bwana. Usiwapoteze wa Tanzania bwana.
Tuona Zawadi anamnunulia mke wake gari. Na vitu kama hivyo. Vijana wanatakiwa wajifunze.
Mtandaoni, sasa kama mwanamke kanunua yeye mwenyewe kwa hela yake, sasa anafanya kazi. Alafu akasema nimenunulia mke wangu, unajua utampangia mtu, utamzuia kwa nini umesema uongo? Sisi tunaangalia kazi yetu ni kuangalia tu. Kazi yetu ni kuangalia.
Sawa. Nataka nifahamu hivi kwa mwanaume wa Kiislamu ni sahihi kusema analelewa na mwanamke?
Kwa mwanaume wa Kiislamu ni sahihi kusema kwanza, huu usemi umekuja kuharibu vijana wengi ambao nyinyi sasa hivi pamoja na wewe mna tabia ya kuwatafuta mijimama mnawaita mashangazi. Akikununulia iPhone hapo, baada ya muda unamwambia bwana nataka uninunulie kamera. Niwe na YouTube yangu nataka nitoke bongo nini? Bongo Touch. Shangazi naye anakununulia iPhone, anakununulia kamera, hapo umeridhika. Akikupa hela kumbe una kisichana kingine kidogo dogo ambacho unakitaka, zile ambazo shangazi anakupa unazipeleka kwa yule msichana mdogo mdogo. Ndivyo mnavyoishi, si ndio?
Wanavyoishi.
Ndivyo mnavyoishi.
Mimi siishi hivyo, nimeoa na mke na watoto.
Mashaallah, Mungu wewe unaitwa nani?
Naitwa Juma.
Juma. Unaitwa Juma? Ah, ndio maana akili nyingi.
Basi tufanye sio mwanaume wa Kiislamu, mwanaume yote kusema analelewa, kwa sababu Mwijaku ni mmoja kati ya watu ambaye huwa anajinasibu kwamba yeye analelewa na mwanamke wake.
Ndio maana uliponiambia kwamba, ndio maana uliponiuliza swali mara kwanza kwamba je, vijana wanaweza kaiga wanakaiga kwake, nikakataa kata kata kata. Kwa sababu ni kutuharibia vijana Kitanzania wasifanye kazi. Umeona, wategemee kulelewa na mishangazi. Na ukitegemea kulelewa utakuwa huna amri kwa mke. Huwezi kumcontrol mwanamke na huwezi kumwambia kajistiri, vaa abaya, vaa niqabu, vaa mavazi haya ya stara. Huwezi kumwamrisha hivyo kwa sababu wewe walelewa. Laiti ungekuwa unalea basi ungetoa amri mwanamke angefanya. Umeelewa?
Kwa vijana wasiige.
Wasiige njia hiyo. Hiyo njia wamwachie mwenyewe.
Sawa.
Na isipate mrithi. Isipate mrithi.
Sawa. Tumalize na Baba Levo.
Amefanya nini?
Naye saizi yuko Marekani. Na nimewataja hawa kwa sababu ni watu ambao wamekuwepo mitandaoni na vijana wengi wanaona mafanikio yao. Kama Baba Levo pia naye amesema anajenga gorofa la B, nafikiri B3 na vitu kama hivyo. Kwa hiyo vijana wengi wanakuwa wanatamani hii kazi, wanatamani wafanye na wenyewe kwa sababu wanaona kuna mafanikio. Je, naye pia ni kijana au ni mtu wa kuigwa kuwa mfano kwa vijana?
Baba Levo ni mtu anapambana sana. Hana mambo mengi. Baba Levo si katika watu ambao anamdhalilisha mwanamke wake, kumposti akiwa uchi au nini familia. Baba Levo namuona kama ni hivi, yule ni Muislamu yule? Sio Muislamu. Yule angekuwa Muislamu yule angekuwa na maadili mazuri sana zaidi. Kwa sababu Uislamu ni alislamu wal khudhu wal inqad limajabi Rasulullah. Ni Baba Levo inaonekana kwa kukaa na Waislamu karibu amekuwa na maadili fulani kama ya Uislamu. Na Uislamu unampendeza sana Baba Levo. Na muombea Mwenyezi Mungu amuongoze inshallah awe Muislamu. Baba Levo kidogo anaweza kuwa ni kiigo kwa sababu hana uongo uongo mwingi. Baba Levo hana uongo uongo mwingi. Yaani mimi nishamfuatilia Baba Levo, nimemuona hana uongo mwingi. Hata kuna nyimbo yake ameitoa hivi, sije kusikiza nyimbo zake. Hii First Time to America, nimeipenda sana. Yaani ana idea yani ni jamaa anajituma alafu bado kipaji chake anaenda nacho kuimba na nini. Ni nyimbo kama akifuatilia ni nzuri, hata huko Amerika pia watakuwa wanaitumia. Ni nyimbo inaweza kuwa ni ya dunia. Baba Levo ni mtu ambaye kusema kweli hana uongo uongo mwingi kusema kweli.
Japo ndio hivyo, lakini mimi ndio mtazamo wangu.
Mtazamo mzuri kutoka kwa Ostaz Juma. Tumepiga stories nyingi sana, mambo yametokea hapa katikati mengi sana. Hatuna budi kushukuru kwa namna ambavyo ametupokea.